Lakini madhabahu zinaweza kuwa kwenye mtaa. Naenda taratibu nielewe. Kwa ngazi ya mtaa, at the community level, at the street level, at the community level, katika ngazi ya mtaa. Kuna mtaa ukikaa hamnaga harusi. Uliwahi kusikia hamna harusi? Humo ni watu wanaingia wanachukuana, hamnaga hama huo mtaa. Kuna mtaa hamnaga duka. Yaani hapo madhabahu ya umaskini imekamata huo mtaa. Hamna duka huo mtaa. Mpaka unaita bodaboda, unapanda gari kwenda mji mwingine, unalipa 2000 kwenda kununua vitu dukani. Mtaa mwingine unaenda, unasafiri na bodaboda, alafu unakaa kwenye huo mtaa. Una mwaka wa 7, una mwaka wa 10, unafikiri unasikia raha. Hamna kitu kinatokea kwenye hiyo madhabahu. Hiyo ni madhabahu ya mtaa. Unakuta hiyo mtaa ni bange, ni bange, mtaa mzima ni bange. Kila nyumba lazima kuna mtoto bange, mtoto wateja, mtoto muni. Kuna madhabahu namna hiyo. Kuna madhabahu zimekitwa madangulo, ni umalaya mtupu, mnaelewa? Madhabahu za mtaa. Ukitoka kuna madhabahu, ukiingia ukitoka salama, wewe una Mungu ali hai. Lazima ukabwe, utoki salama. Unakabwa asubuhi saa 1 kabisa, saa 2 jua linawaka, saa 3 unakabwa. Hapo kuna mtaa hamnaga kituo cha polisi, ama hiyo ama hapo mahala ama. Hiyo inaitwa madhabahu za mtaa. Lakini unaweza kwenda sasa, kuna madhabahu za maeneo maalum. Nifuate vizuri. Kuna madhabahu, kabla sijaenda kwenye mtaa, kuna madhabahu za mkoa na wilaya, navuka. Ndio maana wasikia mkoa huu bwana, hapa pagumu sana. Mkoa huu bwana, hamna mzunguko wa uchumi. Hakuna aliye na Yesu anapaswa kokote. Nataka nikwambie, ukidili na hizi madhabahu kokote utakaa. Biblia inasema kokote mtakapokanyaga miguu yenu mtafanikiwa, nimewapa, mtastawi. Hamna mahala pagumu kwa mtoto wa Mungu anayejua kushughulika na ishu ya madhabahu. Hakuna mkoa mgumu, hakuna wilaya, hakuna mtaa mgumu katika jina la Yesu aliye hai. Mpendwa wetu na rafiki yetu, kuna madhabahu za mikoa. Na ni hapo nikienda kabla sijamaliza taifa, kuna madhabahu za maeneo maalum. Maeneo maalum kwenye vyuo. Kuna vyuo kiingia tu imemwaga roho ya usagaji, umalaya, ushoga, imemwagwa. Ni madhabahu za maeneo maalum. Kuna madhabahu za makazini. Fitina, chuki. Kuna kazi ukiingia haumalizi miezi miwili kama una Mungu wa kweli. Chuki, fitina. Utafanyiwa fitina, utaacha kazi kesho asubuhi, unaandika huku unalia. Madhabahu za chuki ziko kwenye maeneo ya kazi. Na kazi nyingine ukiingia kicheko tupu, unafikiri kama ni kampuni ya familia, lakini watu wa makabila tofauti. Madhabahu za aina mbalimbali zimewekwa katika maeneo. Kuna madhabahu za maeneo kwenye nyumba ya kupanga. Kuna mtu unapanga hapo, hata upokee ulipo milioni 100 kwa siku, kwa mwezi, hautajenga. Maana hiyo ni madhabahu ya kupanga imekukamata. Na aliyejenga alitamka, akiingia hapa mtu ajenge, atakaa hapa mpaka asahau maisha yake. Ni madhabahu za maeneo maalum. Mungu akusaidie katika jina la Yesu kupitia somo hili. Mungu akufungue kabisa. Maana lengo la somo hili, usibaki unaonewa, usibaki unateswa, usibaki kwenye vifungo, usibaki kwenye mwendelezo wa mateso yoyote kwenye maisha yako. Ufurahie kusudi la Mungu, ufike kwenye kilele cha hatima yako katika jina la Yesu. Mpendwa wetu na rafiki yetu, kuna madhabahu ya taifa. Kila taifa ina madhabahu yake. Mungu atusaidie hapa, nisizame sana ndani kwenye somo. Utaweza kuelewa. Nikuulize swali moja. Nembo ya taifa letu ni twiga. Twiga ni mnyama hana haraka. Ndio unaona ukiambia watu kwa kikao wa Tanzania, kikao kinaanza saa 2, waambie waje saa 4, watakuja saa 6. Madhabahu ya twiga. Uliona twiga, twiga sio sharp. Twiga sio sharp. Pole pole mambo yake. Pole pole. Sio aggressive. Ona madhabahu ya Marekani, wao wana ego, tai. Anapaa, ananyakua, anaondoka. Kuna mafuta amenyakua. Wana madhabahu ya Kenya, Wakenya wako moto. Harambee, nadhani wana simba. Harambee, nadhani wana kitu kama simba, kama sijakosea. Madhabahu yao ya taifa. Simba. Watu aggressive, nipe nataka hapa hivi pale, kazi kazi. Muda ungetosha ningekupeleka China. Kwa nini usione mataifa yanaenda? Kuna madhabahu inaongoza taifa. Kuna madhabahu inaongoza familia, mkoa, kijiji, mtaa uliokaa, inaongoza kwenye maeneo maalum. Sasa mpenzi mtazamaji wetu na ndugu yetu, lengo sio kukaa hapa. Lengo nataka nikupe angalau dondoo chache. Utajuaje kuna mashambulizi ya madhabahu ya giza katika ulimwengu wa roho zinakushambulia? Utajuaje? Nikupe angalau tabia au dalili hata 20 zitakusaidia kujua. Utaniambia pastor, nakuaje hiyo? Nikupe tu jambo la kwanza, utajuaje? Kama 20.
Jambo la kwanza, utajuaje unashambuliwa na hii madhabahu? Utajuaje? Jambo la kwanza, hauna amani. Maana habari ya maisha ya mtu anakosa amani. Shida si pesa kwanza, amani ya moyo. Amani unalala, amani unafanya kazi. Ukiwa na amani mtazaliana tu kwenye ndoa, mtastawi tu. Amani. Na kwa nini nimeanza? Kwa sababu Yesu Kristo ndiye mfalme wa amani. Isaya 9:6 anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, mtoto mwanamume, naye ataitwa Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, mshauri, mfalme wa amani, Yesu Kristo. Yohana 14:27 anasema amani yangu nayowapa si kama amani ya dunia hii. Yesu Kristo baba wa amani. Ukiona maisha yako hayana amani, au mna amani ya mchongo, mna amani ya msimu, unakuta mko sebleni, mna amani, mnacheka na waifu, kama huko ni familia ndoa, mnacheka, baada ya dakika mbili baba from nowhere, from nowhere baba anauliza, hivi kiberiti kiko wapi? Kiberiti usiku wa saa 3 mnakula chakula. Baba we ni mvutaji wa sigara? Hamna. Unataka ukachome moto usiku? Hamna. Mvua inanyesha. Ghafla tu mko katikati, pilau limenoga, mtoto watu, mama nani sijui mama Ima, mama Justa amepika pilau limenoga, wanakula wanasherehekea na watoto chia. Ghafla baba anauliza, zile socks zangu zimewekwa wapi? Hivi kwenye pilau na socks kunahusiana nini? Hiyo ni dalili. Ghafla amani inaharibika, hali ya hewa imebadilika, mwanamke anaanza kutukana, we mbwa, socks zangu mbona uweki vizuri? Socks na pilau linanoga na watu wanacheka chiazi na socks. Amani hiyo ni dalili ya kwamba unashambuliwa na madhabahu za giza katika maisha yako. Hiyo ni moja. Lakini mbili, kila unapopata pesa matatizo yanapangana. Ni kama yanapigana simu na wewe umekuwa unauliza hilo swali, wamejuaje na mapata pesa leo? Mshahara ukiingia kila kona simu zinaingia, unaweza pata hiki, naweza hivi, msimu zinaingia zinajaa, pesa inaisha, haununui hata chumvi pakti moja ya familia, haulipii hata mtoto ada, haununui hata kanda mbili, pesa inaisha mpaka sifuri, unaanza tena. Ile ni madhabahu, nimekuambia inaendeleza. Haitaki uanze mwanzo mpya, haitaki ustawi, haitaki uvuke mipaka ambayo madhabahu za giza za nyuma mabibi na mababu walishaweka. Na mtu akipata milioni, kizazi chako hakijawahi shika milioni. Ukipata milioni lazima uumwe wewe, utapelekwa hospitali, utatibiwa. Ikirudi 110,000, hiyo ndio kizazi yenu ilikuwa inashikaga ile pesa. 110,000 ikibaki unapona mzima kabisa, unatembea mwenyewe, hata kama ulikuwa umewekewa drip, unafyatua unaondoka mwenyewe. Madhabahu si kitu ya kucheza nayo, ni kitu ya msingi na muhimu sana. Mpendwa wangu na rafiki yangu, usiogope. Hatuongei mambo haya kukutisha, tunaongea mambo haya ili uwe salama, ukae vizuri na Yesu. Lengo furahie katika jina la Yesu. Lengo uvuke mipaka ambayo ukoo, mabibi na mababu na watu wengine walikalako na maisha yako hawakuvuka. Ndio maana ya somo hii ya nguvu ya madhabahu. Utajuaje unashambuliwa na madhabahu hizi? Unafanya kazi kubwa sana lakini malipo, mshahara kidogo. Tunaita madhabahu ya tembo na sisimizi. Kazi kubwa, mavuno, mapato kiduchu sana. Utajuaje unashambuliwa? Umekuwa na roho, unasumbuliwa na roho ya kuahirisha vitu. Kiingereza tunaita kwa lugha ya kigeni naita a spirit of procrastination. Unaahirisha mambo hata kama ni ya kwako ya msingi ya maisha yako. Vipi na leo umeahirisha nini? Vipi jana umeahirisha nini? Wiki hii, mwaka jana umeahirisha vitu vingapi vya msingi vya maisha yako? Mungu akupe neema. Sijapona, sijafika, naendelea kuendelea na Yesu Kristo kwa neema yake. Ilikuwa ndio roho inanitesa na kuahirisha vitu vya msingi vya maisha. Baada ya kusikia somo hili na Roho Mtakatifu na neema, tuko serious, hatuwataki kuahirisha kitu kwa jina la Yesu. Utajuaje? Mambo yako yanaenda taratibu, pole pole. Pole pole. Hii si madhabahu ya Mungu. Mungu mwenyewe, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2, alitokea akawaambia wana wa Israeli, mlivyozunguka mlima huu yatosha. Yatosha. Chana na mamisemi ya wahenga. Biblia sio ya wahenga. Mimi nafundisha neno la Mungu ali hai. Usiniambie habari za wahenga, siwajui wahenga mimi. Najua Biblia, najua habari ya mitume na manabii, najua habari za wafalme wa Biblia waliotenda mema. Wale waovu tunawasoma, tunajifunza na wao pia, sio na muda wa kushughulika nao. Biblia.
Ndio habari yetu, ndio maisha yetu. Hii hapa ndio finito, ndio mwisho. Siniambie habari ya wahenga. Haya maisha ni pole pole, pole pole, tembea pole, utafia pole pole. Ni madhabahu inatesa watu. Utajuaje unashambuliwa? Hata hivi ninaongea, hata hivi ninaongea. Unaugua magonjwa hata uende kupima mahospitalini moja, hauoni kipimo. Kipimo nasema wewe ni mzima, lakini unaumwa kufa. Hata hivi ninavyoongea unaumwa lakini haujui, na vipimo havionyeshi, unasema yuko clean kila kitu, ma CT scan, si ma MRI, ma X-ray, ma ultrasound, ma vipimo mazito anaonesha uko clear, no problem at all, lakini unaumwa kufa. Hii ni dalili kuna madhabahu inashambulia maisha yako. Unahitaji ujijenge kwa Yesu, madhabahu yenye nguvu sana. Si kwenda kwa mganga kuaguliwa. Kesi ya nyani usipeleke tumbili. Hizi ni ishu za ulimwengu wa roho. Kiboko yake ni Yesu Kristo peke yake. Ndio anaweza badilisha historia na kukutoa pale upo. Unaumwa magonjwa hayaonekani, hiyo ni A. Lakini B yake kwenye hiyo eneo, unaumwa magonjwa yanakuwa yanarudia. Kila mwezi lazima umwe malaria, kila mwezi lazima umwe UTI, kila mwezi lazima pressure ipande. Hiyo ni dalili, ni attack, unashambuliwa na madhabahu za nguvu za giza. Wamekuwekea mpaka unatakiwa usivuke. Wamekuwekea mwendelezo wa mateso. Nisiende sana hata kama ziko masababu mengi, nataka niende kuomba na mtu mmoja. Utajuaje? Niko naendelea hii sehemu pa msingi sana. Kuna watu kitu kinaniuma moyo sana. Hajui anafanya nini, anaweza hata ana shida ya kukopa akako. Ni roho, ni madhabahu ya madeni. Sisemi kukopa ni dhambi. Biblia inasema, alimwambia yule jamaa kwenye kitabu cha Mathayo 25. Akasema vipi bwana? Anaongea habari ya kukopesha, kuweka kwa riba, kuwekeza upate faida. Yesu ni Mungu wa faida. Anasema ni Mungu nitakufundisha na kuelekeza na kuonesha njia ili upate. Mungu sio Mungu wa hasara. Mungu wetu sio Mungu. Anaongea ustawi. Najua kuna kupita kwenye milima na mabonde, lakini Mungu anatukusudia mema, anatuwazia mema. Lakini hii sasa nyingine inaniuma hata mimi. Sumbuliwa na madeni. Kila mtaa kuna madeni. Kazini kuna watu zaidi ya 6 wanakudai. Kwenye mtaa wana zaidi ya 10 wanakudai. Kwenye familia usiongee. Kanisani usiongee. Kule unakosali wanakudai sana. Kila kona una pa kupumulia. Ile ni madhabahu ya madeni. Ukishaona ile dalili unahitaji neema. Na Mungu ametupaka mafuta kuomba na wewe. Hiyo madhabahu ikuachie na utaongea historia mpya. Yesu analipia. Atakupa neema na akili na ufahamu na ustadi. Utavuka, utakwamuka na utaongea historia mpya. Wewe utakuwa shamba darasa. Utaambia watu maisha yanawezekana. Wote hakuna aliyezaliwa anaanza juu. Maisha ni kuanza chini. Alafu Mungu anatupa neema, tunatoka utukufu mpaka utukufu. Usiwe na shida. Samuel wa kwanza 2:8 anatoa wanyonge chini jaani, anawapandisha juu na wakuu. Usiogope, hata kama najua umebarikiwa unaniangalia, lakini kuna mahala Mungu anataka uende zaidi. Na wewe ambaye uko chini umekata tamaa, hapo sio maisha yako. Mungu atakutoa hapo kwa jina la Yesu na utakwenda juu kama alivyotaka yeye katika jina la Yesu. Huo ugonjwa utakuua kama Yesu anawaambia wanafunzi wake kwa habari ya Lazaro. Ile kitabu cha Yohana 11:4 anaambia ugonjwa huu sio wa mauti bali ni kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu nakutangazia rafiki yangu, dada yangu, mama yangu, kaka yangu, dada yangu, binti yangu, hautakufa. Huo ugonjwa hautakuua bali ni kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Mungu atatukuzwa, utafunguliwa, utakuwa salama. Baada ya somo hii nitaenda kuomba na wewe, wala si kwa nguvu na kujitutumua, ila kwa neema ya Roho Mtakatifu atakufungua. Naelewa nguvu za Mungu naweza itakugusa na hapo utafunguliwa. Nakwambia kama ishivyo Bwana, historia yako iko mbele yako na uona msimu wako mpya katika maisha yako katika jina la Yesu. Ndugu zangu, ningeweza kusema hapa, umekuwa mtu ambaye unawatendea sana watu mema, alafu wanakulipa mabaya, wanakuumiza moyo. Wanakuumiza moyo. Unawapa mema, unaahirisha mambo yako, unafanya ya kwao, alafu na wao wanakulipa mabaya, wanakutukana sana, ni kama wanakuvua nguo, wanakuacha peupe. Hujawatendea neno baya, ni madhabahu ikuvunje moyo, ufanye maamuzi magumu, uachane na Mungu. Usivunjike moyo, ipo tumaini kwa jina la Yesu. Utaona na uona mwanzo mpya kwenye maisha yako.
Ni marufuku kukata tamaa, ni marufuku kurudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma, safari ni mbele. Nasema luta continua, no retreat, no surrender. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kunyoosha mikono kwamba imeisha. Haijaisha na sio mpaka imeisha. Haijaisha na haitaisha kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, ningeliweza kuendelea sana mpaka huko na kuendelea. Lakini kwa kuwa niongee kitu kimoja. Madhabahu yoyote inajengwa na nguzo 8. Nimalize hapa alafu niombe na wewe. Madhabahu inajengwa na nguzo 8 na kila nguzo inatakiwa tupate kipindi chake. Usiogope, vyote vitakujia na utabarikiwa na utajifunza, utafunguliwa. Na wewe, maombi yangu, uwe mwalimu wa walimu wengine, uwe baraka kwa familia, uwe baraka kazini kwako, uwe baraka kwenye huduma, uwe baraka kokote. Na hii mambo si ya kwangu, ni ya kwetu sote katika jina la Yesu. Mungu anataka tuishi maisha ambayo Biblia imeandika katika jina la Yesu ali hai. Mpendwa wetu na rafiki yetu sana, nataka niseme nini? Nikutajie haraka kidogo nguzo za madhabahu. Madhabahu yote, iwe ya kishetani iwe ya Mungu ali hai, inajengwa na nguzo 8. Ya kwanza, kuna Mungu wa madhabahu. Napozungumza madhabahu yetu ya Mungu ali hai, tunazungumza Mungu ali hai. Kwenye madhabahu ya shetani kuna shetani wao, lakini tunazungumza Mungu ali hai. Je, una Mungu ali hai? Umejiunganisha na Mungu ali hai? Au una Mungu tu? Kwa Paulo wakati anaenda katika safari zake za umisheni, akakutana na watu wameandika kwenye hekalu kwa Mungu asiyejulikana. Mpendwa wetu, yuko Mungu aliye hai. Yuko Mungu ambaye ashindwi na jambo lolote. Yuko Mungu asiyezuiliwa na umbali, ambaye yuko mahali kote kwa wakati mmoja. Hivi ninavyoongea hapa, huyu Mungu yuko hapo, hazuiliwi na umbali. Yeremia 23:23 anasema ni Mungu aliye karibu, si aliye mbali. Hapo ulipo na Mungu atakugusa na utabarikiwa sana katika jina la Yesu aliye hai. Yeye ni Mungu anaweza yote. Huyu Mungu aliye hai, Mungu wetu anaweza yote. Mungu wetu ashindwi na jambo. Mpendwa wetu, kila madhabahu ina kuhani wa madhabahu. 2, kuhani ni mchungaji wako, nabii wako, mtume wako. Chunga sana, kaa naye vizuri. Tutakuwa na muda wa kudadavua kila kipengele, lakini kwa sasa kwa uchache, kaa vizuri na kuhani wako. Biblia inasema mwaminini Mungu ndivyo mtakavyo thibitika. Lakini waheshimuni sana, waaminini na hao manabii wake, wachungaji, walimu, wainjilisti, hao wanaosimama mbele yako, wanariski maisha yao kwa ajili yako. Ndivyo mtakavyofanikiwa, I will prosper. Namba 3, kila madhabahu ina kitu kinaitwa washirika wa madhabahu. Huku washukuriwe Mungu, kwenye ulimwengu wa giza wanapendana, wanashikamana sana. Ulimwengu wetu, madhabahu zetu saizi kanisani, zamani ilikuwa mahala pa familia, mahala pa mapendano, mahala pa kushikana. Leo imekuwa matabaka, majungu na majungu, sio kote, lakini kuna hizo dalili. Zamani ukiambia mtu anaumwa, nitakuombea, nitakuombea kweli. Akikwambia saizi anakuombea, nenda kajipange sana. Ila mimi nitakuombea hapa live kwa jina la Yesu. Akikwambia nakuombea baadaye, mwambie Mungu, usipoomba wewe nimeisha. Wenzetu wananyang'anyana kesi, kesi ya mtu mmoja ni kesi ya watu wote. Lakini huku mko mmoja akikosea kwa Mungu, yani unapigwa mawe, adui wanakuwa wengi kanisani. Mungu aturehemu sana. Mungu akitupa nafasi tutaongea kwenye ile eneo inaitwa nguvu ya kuambatana baadaye, na utaelewa tutakuwa na muda wa kuzama sana. Uasi umekuwa mwingi kwenye familia. Familia wanageukana. Familia baba na mama wanageukana, watoto kwa watoto wanageukana, shangazi na wajomba wanageukana. Hakuna kushirika kanisani. Kuna mavikundi. Kuna hao wana hela zao kidogo, hawa wanasoma kidogo, yes no, yes no, hawa hapa tena hivyo kidogo, pangu pakavu, hawa hapa ndio wanaanza kujitafuta, hawa hapa kidogo wana wakulima kidogo. Umekuwa na matabaka, washirika wa madhabahu. Ulimwengu wa giza unashikana kama gundi. Ni maombi yangu Mungu atupe neema kama mwili wa Kristo, lakini anza kwenye familia yako, mwanze kushikana. Kila madhabahu namba 4 ina sadaka ya madhabahu. Upande wa pili inaitwa kafara, swadaka. Hapa anaongea sadaka ya madhabahu. Eneo la 5 kina kitu kinaitwa mashtaka ya madhabahu. Yesu alipeleka kwa Pilato, alishtaki. Hata wewe wakufanyie kibaya chochote kinampata mtu kwenye madhabahu ya giza, lazima ushtakiwe. Hapo ndipo mtu anawekwa kwenye magereza. Ulimwengu wa giza una magereza, ulimwengu wa mwili una magereza. Mtu afungwi mpaka ashtakiwe. Lakini madhabahu ina maelekezo ya madhabahu, kwa namna gani kitu kifanyike. Madhabahu ina moto wa madhabahu. Kitu inafanya madhabahu inakuwa power, inakuwa na nguvu, moto wa madhabahu. Ya mwisho, madhabahu ina walinzi wa madhabahu.
Ndio maana unajiuliza, mbona kila nikipambana sana nitaki kuchomoka uendi mbali? Kwa sababu walinzi wanakurudisha tena pale nyuma. Mpendwa wetu na rafiki yetu sana, bila shaka nisile muda wako mwingi, natamani kwa dakika hizi chache niweze kukuombea sasa kwa jina la Yesu. Somo hili ni pana, lakini kikubwa kwa uchache huu natamani nikaombe na wewe kwa jina la Yesu. Natamani nikamuite Mungu aliye hai ambaye hazuiliwi na umbali, kwa jina la Yesu aliye hai. Hapo ulipo, iwe ni ugonjwa, iwe ni vifo vya ghafla, vifo vya namba, magonjwa yasiyo na sababu, iwe ni umaskini wa kupindukia, iwe ni kuvunjwa moyo, iwe ni mambo unaanzisha yanakufa, iwe ni pesa inaingia uioni inafanya kazi gani, iwe ni mtu wa kusingiziwa mabaya. Mungu huyu ambaye anatenda amejaa huruma kokote ambako uko sasa unanitazama, nataka nikaombe na wewe kwa jina la Yesu. Na kama hujaokoka, hilo ndio kosa baya, maana hauwezi kushindana na madhabahu za giza ukawa salama. Hayo ni maroho, ni mapepo, mizima, nguvu ya kishetani. Usalama wako mpokee Yesu. Kama uko tayari, sema na mimi maneno haya mafupi, alafu nikaombe na wewe. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa neno lako lililo hai. Baba, naomba unisamee makosa yangu na dhambi zangu zote. Baba, nakusihi katika jina la Yesu ali hai, naomba lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na mateso. Ninakuomba Bwana Yesu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Mimi ni mali yako kuanzia sasa na kuendelea. Nipe neema ya kuwa mwaminifu mpaka mwisho, katika jina la Yesu ali hai. Kwa sala hiyo umeokoka. Kwa sala hiyo hakuna uhalali wa madhabahu zozote, hakuna swala la laana, hakuna swala la manguvu yote ya kishetani. Sasa uko salama, ni swala la kupasua hizo madhabahu na kuendelea kujifunza. Acha nikuombee sasa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu lenye uweza, Baba, kila madhabahu ya giza iliyekamata maisha ya mtoto wako ambaye tunaungana naye sasa, madhabahu iliyobeba magonjwa na iamuru toka, achia maisha yake katika jina la Yesu ali hai. Kila madhabahu iliyekamata uchumi wako na iamuru ipasuke, uwe mzima, uchumi wako uanze kuwa salama, uchumi wako kaanze kustawi. Kila madhabahu ya kukutesa, kuleta roho ya kukataliwa, na ipasua katika jina la Yesu Kristo ali hai. Madhabahu ya magonjwa hayatoka, achia kwa jina la Yesu. Natamka uzima kwenye mwili wako. Madhabahu ya kutozaa, uzazi ukafunguliwe sasa. Oh, katika jina la Yesu Kristo ali hai. Natamka nguvu na neema ya kuzaa sasa katika jina la Yesu ndani ya ndoa yako, katika jina la Yesu. Natamka ufahamu mpya katika masomo yako na kila shughuli zako za kitaaluma katika jina la Yesu Kristo ali hai. Naombea biashara zako zikastawi, maroho ya hasara yakakuachie. Naombea afya sio kwa ya kawaida katika mwili wako na maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Na kuombea ulinzi wa Mungu ali hai. Bwana akulinde unapoingia na unapotoka, ukawe salama, ukamwone Bwana katika huduma, katika vipawa na karama zako, ukamwone Bwana kwa viwango vingine katika jina la Yesu ali hai. Mungu akubariki sana, ukayaone mema katika nchi ya walio hai, ukaone mwanzo mpya katika jina la Yesu ali hai. Neema ya Bwana ikazidi kwenye maisha yako katika jina la Mungu wetu ali hai, katika Kristo na Bwana na Mwokozi wetu, amen. Mungu akubariki sana. Ni rafiki yako Pastor Gregory pamoja na Happy. Unaweza kututafuta kwa ajili ya maombezi zaidi, ya maswali na ushauri zaidi katika namba hii 0714061259, au kuna namba zitakuwa zinapita hapo chini ya skrini yako. Mungu akubariki sana. Tutafute kwa namba hizo na Mungu akubariki sana sana sana. Lakini pia usisite kwa ajili ya kutusapoti, kufanya huduma ya Mungu endelee kutanua zaidi, kuendelea kumtumikia Mungu kwa viwango vyake na kwa utukufu wake. Asante sana na Mungu akubariki sana. Ni matumaini yangu umeanza maisha mapya na msimu mpya. Madhabahu ya Bwana ikakutetee daima. Amen.